Na mtakumbuka kwamba leo maombi namba 48 25 0 ambayo ni maombi ya contempt of court yalikuwa yanakuja kwa ajili ya kusikilizwa. Mtakumbuka mara ya mwisho jaji alitoa amri kwamba kuna baadhi ya wajibu maombi ambao ni wajibu maombi namba 1 John Nyongesa Heche, Rose Mayemba, Brenda Rupia, Hilda Newton, Twa Mwaipaya, Grevas Bernard Lienda. Hawa hawakuwepo siku ambayo shauri hili lilikuja kwa ajili ya kutajwa. Mahakama ikatoa amri kwamba wapewe wito wa mahakama. Na leo tumekuja hapa mahakamani, taarifa iliyopo ni kwamba waleta maombi wameshindwa kuwapata hawa wajibu maombi ambao nimetoka kuwataja hapo awali. Kwa hiyo mahakama imetoa amri kwamba wakapewe wito kwa kutumia gazeti lolote ambalo linasambaa nchi nzima. Lakini tukaiambia mahakama kwamba baada ya kuitwa shauri kwa mara ya kwanza, sisi na wateja wetu tulipeleka maombi ya marejeo mahakama ya rufani, inaitwa revision, na amefailiwa mahakama ya rufani, na upande wa pili tumewasave hayo maombi. Na nature ya maombi hayo ni kwamba tulimwambia jaji kwamba wateja wetu wanaona kabisa kwamba maombi haya yanawalakini katika hati zao za viapo, ukizingatia kwamba wanasema wateja wetu wamekiuka amri ya mahakama. Sasa ushahidi wao mkubwa ni ushahidi wa elektroniki. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vema hawa waleta maombi waitwe mahakamani tuwaweze kuuliza maswali ya dodoso. Lakini jaji majibu yake ilikuwa ni kwamba sio lazima, au tufaili kwanza counter affidavit, then tukisha faili counter affidavit then ataangalia kwamba kuna ulazima wa kuwaita na kuwauliza maswali ya dodoso au hakuna huo lazima. Sasa ikizingatiwa kwamba ametoa majibu hayo alafu wakati huo amepanga kesi isikilizwe leo, tukaona sio sawa. Kwa hiyo tukaamua kupeleka maombi mahakama kuu, mahakama rufani ya marejeo kuangalia zile proceedings kama zilikuwa ziko sawa au haziko sawa. Kwa nini jaji alitukatalia kuwaita hawa waleta maombi sisi tuweze kuuliza maswali? Sasa tulivyoleta taarifa leo kwamba tumefaili ya maombi, na utaratibu ni kwamba ukishafaili maombi ya revision, mahakama kuu inaacha hapo hapo kusikiliza shauri hilo mpaka pale hatima ya maombi hayo mahakama rufani itakavyoamua. Sasa kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri niseme, upande wa pili tulikuwa tumeshawasave nao wakakiri mahakamani kwamba ni kweli kuna maombi haya mahakama ya rufani. Jaji akasema yeye kwenye mfumo wake hayaoni hayo maombi. Kwa hiyo tuweze kuyaingiza kwenye mfumo, ataamua kwamba either asitishe kusikiliza shauri hili au asisitishe baada ya hapo sisi kuweza kupeleka kwenye mfumo. Kwa hiyo tunatarajia kuanzia sasa hivi hapa tutaroja maombi kwenye mfumo, jaji ayaone. Then amepanga maombi haya kusikilizwa tarehe 24 siku ya Ijumaa. Na ametoa amri vile vile kwamba upande wa pili wawe served. Sasa hatujui kama watakuwa wataona hizo taarifa kwenye gazeti kwa siku ya kesho, hatujui. Na kama watakuwa wameshafaili majibu yao kwa siku ya kesho, hatujui. Lakini amri ni kwamba tarehe 24 kesi itakuja kwa ajili ya kusikilizwa.